Mheshimiwa Kikwete amesema hayo hapo jana wakati alipotembelea katika kituo cha utafiti na mafunzo ya ufugaji samaki KIMU kilichopo wilayani humo na kueleza kuwa awali wilaya ya Pangani ilikuwa inaongoza kwa kilimo cha ndizi, hivyo kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi kilimo hicho kimeathiriwa, na kuongeza kuwa ni vyema wataalamu kuwekeza katika kufanya tafiti.
Sasa maji ya chumvi yamepanda, kwa sababu yamepanda tena kilimo cha ndizi. Hebu tunaweza, nani anaweza kufanya utafiti? Hey, waje wafanye utafiti kwa sababu it's going to be good advice, especially now that tuna embark on what is going to be its impact on Lower Rufiji. Maana hapa ni typical example hiyo ya eneo lilikuwa linazalisha ndizi, yani Tanga yote walikuwa wanasubiri ndizi za Mauya, sasa hazipo tena. Hazipo kwa sababu ya bwawa lile la kuzalisha umeme tulipo impound zaidi, maji ya chumvi sasa maji ya bahari yamepanda, yamefika kwenye eneo lile, yameua ile ecology ya migomba kuzalisha ndizi. So it's important research kufanya.
Aidha, rais mstaafu amesema kuwa ni vyema kufanya jitihada katika kuzuia madhara ya mabadiliko ya tabia nchi ili kuondoa hatari ya mji wa Pangani kuzama, ambapo athari hizo zimeshaanza kuonekana katika kisiwa cha Maziwe ambacho kipo hatarini kutoweka.
Kwamba hapa Pangani tunalo tatizo maalum. Huu mji kama hatutafanikiwa kwenye jitihada za kuzuia, miaka 50 ijayo hautakuwepo. Bahari inapanda. Na ndio maana huu ndio mji pekee tunajenga ukuta. Mradi tumeanza toka wakati wangu. Maana kwenye madhara yale ya tabia nchi kuna adaptation, mitigation. Sasa sisi hapa mji wa Pangani kulikuwa na kisiwa kinaitwa Maziwe, wazee. Kipo? Hakipo. Kimekushazama. Kisiwa cha Maziwe kimezama. Na pale kwenye kisiwa cha Maziwe ndipo walipokuwa wanatagia kasa baada ya kile kisiwa kuzama, kwa sababu kina sasa ni kimo au kina cha bahari kimepanda, kisiwa kile kimefutika. Kasa wale sasa wamehamia fukweni, wanatagia sasa huku ambako zamani walikuwa hawaji kwa sababu walikuwa na sehemu yao kutagia. Maana wale hata wakiwa kilomita 2000 waliozaliwa hapa wanakuja kutagia hapa hapa kokote akataka kwenda duniani.
Mheshimiwa Kikwete ameongeza kuwa katika kupambana na uhifadhi wa bahari na viumbe vyake, akiwa madarakani alizuia ujenzi wa hoteli katika fukwe ili kunusuru mazalia ya kasa na kusisitiza kuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kitatoa mchango wake wa tafiti ili kunusuru hali hiyo.
Ndiyo maana nilipokuwa rais nikazuia kutoa kibali cha kujenga hoteli pwani kuanzia kule sehemu yote ile ya Saadani, kwa sababu wanachosema wataalamu wale kasa wale wanapototolewa wale wanapotoka, kuna mwanga fulani baharini unaowaongoza yale maji yale yatoa aina fulani ya mwanga. Ukishakutengeneza hoteli upande huu na mwanga ukaja upande huu, badala ya kwenda kule watakuja kwenye vyumba vya watu mle wakazani wamefahamiwa na majini. Kwa ndo tukatoa lile agizo kwamba bwana walikuwa wameshatoa na vibali, ukasema hapana, kama ni madhara ya mwanadamu ndio amesababisha bahari kupanda, sasa mwanadamu naye awajibike kwa kuwaachia hii bichi sasa kasa watage. Kwa hiyo niko hilo na kwamba kwa sababu kina cha bahari kinapanda, kwa vyote vile maji yatakuwa yamepanda kuelekea kwa juu ya mto, na kule sasa tumeimpound, flow ya maji imepungua, kwa hiyo inaleta huo mchanganyiko huo. Lakini walisema na sisi tutatoa mchango wetu wa utafiti kwenye eneo hilo ili tuone nini tunachoweza kukifanya.
Hayo yamejiri wakati rais mstaafu wa awamu ya nne ambaye pia ni mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam alipofanya ziara katika chuo cha utafiti na mafunzo ya ufugaji samaki KIM kilichopo wilayani Pangani. Eric Malia, Pangani FM.